Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kimsingi ilikuwa tunamtegemea Mzee Hafidh kama ndio turufu yetu ya mwisho.
Mwenyezi Mungu akamchukua.
Mwenyezi Mungu amemchukua, kwa hiyo ametuacha gizani kwa kweli. Mimi kuna vitu sivielewi, yani kuna inanifanya nifikiri sana. Kwa nini baba akawacha wasia kwa mtu ambaye hahusiki na familia?
Unajua kusema kweli hata mimi inaumiza kinanuma kichwa.
Sasa hiyo ina maana gani?
Sadiki ni nani? Anaishi wapi? Tunampata wapi? Yusufu naye hana anachokijua.
Yaani simjui, sijawahi kumuona kwenye macho yangu.
Akasemaje?
Akawa anawaulizia nyinyi wakubwa zangu, nikaambia nyinyi hampo. Nilipomwambia hivyo na wala hakukaa, akaondoka. Ndio maana na mimi nikafanya jambo la kuwapigia simu.
Kwa humjui kabisa?
Sijawahi kumuona hata siku moja.
Ewa, wale jamaa bwana wanafuatilia mirathi, lakini wale hawajui kitu. Vitu vyote mimi ninavyo. Na mimi navijua hivyo vitu. Watakuwa hawapati chochote wale.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Haya Zamida. Haya vipi? Alhamdulillah tumekutana tena. Jamani ndugu zangu, nahisi Mzee Hafidh amekufa na siri nyingi sana za baba yetu ambazo sisi hatuzijui. Na bahati mbaya sana ofisini kwake hata faili hakuna. Sasa sijajua nyinyi huko wenzangu nini kimeendelea, mmefanikiwa nini?
Yusuf amegoma kabisa kutueleza. Nadhani ni kwa sababu ya ule ugomvi wangu mimi na yeye wa kipindi kile. Anyway, nadhani kama utalibeba ipasavyo, wewe lazima atakueleza. Tafadhali.
Kama angekuwa mtu wa kuniambia, angeshaniambia siku nyingi sana. Sasa mimi naamini wewe unaweza kulimaliza hilo vizuri. Ongea naye kaka kweli.
No. Nielewe, wewe umetoka naye mbali. Atakumbuka wema wako kakae. Hebu zungumza naye. Si mnatafuta haki na mali ya mzee wetu?
Tena anaonekana anajua mambo mengi sana sana, na hata yule mzee ambaye alikuja hapa kipindi nyinyi hampo, tumemwona pale yuko naye.
Ndiyo.
Isije kwa huyo ndo mzee Sadiki huyo.
Yaani inawezekana kwa sababu mimi sijawahi kumuona hata siku moja.
Sasa mimi najisikia vibaya kuendelea kukaa nalo hivi. Na nitakaa nalo mpaka lini?
Huu ndio wakati wa kumshikisha adabu. Kama ukithubutu kunyanyua kinywa chako, basi ujue umejishushia heshima yako kabisa.
Sasa mimi nitakaa nalo hili mpaka lini? Eh? Mzee Hassan, kumbuka hii dunia ni mapito tu.
Kama unataka kuwaambia, waambie, lakini waambie kwa sharti la kukulipa stahiki zako zote ulizofanyia kazi pale. Nakwambia huu ndio wakati. Ukipoteza fursa hii, utakuja kuniambia baadaye. Oh.
Sasa mzee Hassan, mimi hapo sasa naona sikuelewi. Naona unazidi kunichanganya. Kuna muda unaniambia kabisa mimi nisimame kwenye biashara yangu, nisiyumbe yumbe. Eh? Kuna muda mwingine unaniambia sasa mimi nisimame kwenye madai yangu. Mbona mimi kama sikuelewi? Mbona unanichanganya?
Unatakiwa kutumia kila fursa inayojitokeza ili mradi tu isiharibu malengo yako. Kweli una kabiashara chako, lakini sasa fursa imejitokeza hii, usiache.
Tena, mbona hivi vitu haviingiliani? Mbona havipo sawa? Mbona hayapo sasa na madai yangu? Eh? Hii itakuwa ni dhima mbele ya Allah, dhima mbele ya Mungu hii.
Lakini pia ni fursa. Ufanye kwa sababu unawakomoa. Unafanya kwa ajili ya kutimiza malengo yako. Ukiliacha hili, utakuja kunikumbuka baadaye.
Sawa, lakini hata mimi mwenyewe pia na akili yangu juu ya hili. Nitatumia akili yangu mimi juu ya hili.
Sawa.
Basi sawa, mimi niseme nimewaelewa kwa upande wangu, na ngoja nijue tunafanyaje ili nimkabili Yusufu kuzungumza naye kuhusu hili. Lakini kwa ninavyomjua Yusufu, akishakataa jambo ndio amekataa. Nataka hilo pia mlijue.
Bwana, hebu sikiliza. Kaa naye Yusuf, zungumza naye kwa upana kabisa. Mkonvinsi, wewe ni rafiki yake. Hata kama atahitaji fedha, tutampa. Tatizo liko wapi?
Sasa tusiende kwenye mambo ya pesa, hiyo sio njia sahihi. Mimi nafikiri nitaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ataonyesha njia gani itafanyika, tutapata haki yetu.
Wewe jamaa wewe ndio unapofeli hapo kila siku. Sasa kama sijui Allah sijui nini vingekuwa vinawezekana ukimwambia tu, mbona tunahangaika? Si wakati wote huo tungeshawezekana. Sikiliza. Penye udhia penyeza rupia. Zungumza na Yusuf tujue namna gani tunampa pesa. Ni convincing tu inayotakiwa. Hakuna mambo ya sijui Allah subhanahu wa ta'ala sijui nini.
Mimi hakuna kitu ambacho naweza kukifanya bila kutangaza dua kwanza.
Haya.
Lazima Mwenyezi Mungu atangulie mbele. Lakini mambo ya pesa pesa, utawapa pesa watu wangapi kaka? Lazima tunze Allah mbele. Hiyo ndio jambo la msingi. Mungu kwanza kaka.
Haya bwana. Ahmad mwenye hija, mwenye haji zake. Nimekusikia bwana. Rashid, tusubiri hapa maana hatujui nini kitatokea.
Naam.
Wacha Amina bwana tutoke.
Sawa.
Sawa. Sawa. Bismillah.
Sema shida yako. Niambie ulichoniitia Yusuf.
Sasa hili swali gani hilo mdogo wangu?
Mimi nikajua pengine umeniita hapa tuje tupige stori mbili tatu, na ndio maana nimekuja.
Wewe yani mimi nikuite hapa afu yangu upige story za nini? Nisikize kitu mdogo wangu. Ba mimi nimekuita hapa bwana, mimi na shida moja. Mimi bana naomba unishikie hii biashara yangu mara moja. Mimi natoka hapa ndani ya dakika 20 tu naenda afu narudi.
Mimi nilijua tu. Na hayo ndo mambo yako Yusuf. Alafu Yusuf, kwa nini upendi kutulia katika ofisi yako?
Saidio yaacha, mimi kuna jambo langu moja nalihangaikia huko. Sawa. Ndani ya dakika 20 mimi nisharudi. Niangalizie.
Haya bwana, wewe nenda tu, lakini ukichelewa hapa utanikuta mimi sipo, utanikuta nishaondoka na vyombo vyako nimekuachia. Ndio hivyo.
Dakika 20 bana.
Haya, wewe nenda tu, wewe nenda.
Dakika 20 mdogo wangu, nisubiri.
Wewe nenda tu.
Dakika 20 nakuja.
Bwana huyu atulie ofisini kwake, yani sijui kwa nini.
Ama
Salamu alaykum.
Naam, salama salama. Vipi? Asalamu alaykum. Naam, khair. Ilikuwa nije kwako kuona.
Ni kweli, lakini na mimi nikaona bora nikupunguzieni safari.
Ala.
Vipi, kuna tatizo lolote?
Tatizo hakuna, tuna mazungumzo kidogo tu.
Asalamu alaykum.
Yaani baada ya muda wote tangu umerudisha ufunguo, leo ndo nakuona hapa. Kulikoni?
Kwanza samahani sana kaka Sadiki. Nilikuwa na matatizo tu.
Kwa hiyo samahani ndio nyumba ya kujifichia makosa, si ndio maana yake?
Ni matatizo tu yalinitokea tu, shida shida tofauti tofauti.
Unaposema matatizo, kwani duniani hapa, dunia si uwanja wa matatizo? Kila mmoja angeeleza tatizo lake hapa. Au kama moyo ungekuwa una kioo hapa katikati, unafikiri ungekuwa unasalimia watu hapa barabarani? Kila mmoja ana matatizo yake. Nini kilichokuleta hapa?
Kwanza ilikuwa sahihi vile. Yaani leo nimekuja na jambo lingine kabisa, naomba tu nisikilize.
Okay. Kwa hiyo wewe kunikimbia bila kunilipa, umezunguka kote huko, leo unaonyesha pua hapa afu unakuja kuniomba samahani. Unahisi kwamba ulichokifanya ni kitu sahihi?
Hapana, haikuwa sahihi.
Kama haikuwa sahihi, mimi nakusaidiaje?
Kakaangu Sadiki, mimi leo nimekuja na kitu kingine kabisa, na jambo lingine kabisa. Labda ungekaa tu unisikilize.
Mimi huyu nikae nikusikilize wewe? Labda kama halikuhusu wewe, lakini kama la kwako nikusikilize kwa kipi? Unajua umepita muda gani wewe tangu umetoweka?
Yaani Sadiki, yani mimi ungenisikiliza kweli, nimefanya makosa, nimeondoka kwa muda mrefu, sikulipa kodi yako, ufunguo ndio hivyo. Lakini leo nimekuja na kitu kingine kabisa. Tena jambo la dharura kabisa, ungenisikiliza tu.
Unajua kinachoniweka chini ni ustaarabu tu. Sio kwamba una maneno ya maana sana kuniambia mimi. Kinachoniweka chini ni ustaarabu. Haya, sema sasa, nimekaa. Sema nikusikie.
Ni hivi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Nyumbani salama ndugu yangu. Tafadhali.
Salama salama.
Karibu ndani bwana.
Mimi ndani siingii bwana.
Shekhe wangu.
Tuongelee hapa hapa nje.
Shekhe wangu, Uislamu gani? Eh? Wewe kweli uje nyumbani kwangu shehe mlangoni? Haya shehe wangu, kulikoni?
Mimi nataka ujue kitu kimoja. Ukimya wako wewe mwenye kujua kila kitu unaashiria nia mbaya kwenu. Umenielewa? Sasa mimi nataka nikupe ujumbe. Haki ya mtu haiombwi, hutwaliwa. Haki ya mtu haiombwi, hutwaliwa. Siku njema. Maasalam.
Sheikh Musa. Sheikh Musa. Haki ya mtu haiombwi, hutwaliwa. Sheikh Tandai kataa kuingia. Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu kazi zake zote zimekatika isipokuwa atalipwa kutokana na kimoja katika mambo matatu. Kwanza, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafau bihi, au elimu yenye kutoa manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake. Kwa hiyo baada ya kuzika wazazi wenu, mnatakiwa nyinyi muwajibike katika kuwaombea dua wazee wenu kila siku, na ndio maana tukawa tunasema kama vile rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili na uwape huruma zako kama walivyonihurumia mimi nikiwa mdogo. Wamenilea kwa mapenzi makubwa na kwa huruma kubwa. Kwa hiyo wazazi wanastahiki kuombewa dua tu, na mambo mengine ya malumbano malumbano yaishe. Ndio maana akifariki mtu mzima sehemu au mtu yoyote yule, tunasema wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu, Mwenyezi Mungu usitufitinishe baada ya kuondoka mtu huyu, na utusamehe sisi na umsamehe na yeye.
Sikilizeni nyinyi watu wawili. Wewe unakuja kuanza kuzungumzia mgogoro, sijui matatizo mimi na kakazia. Nyinyi watu ambao hamna elimu, hamna uwezo wa kufahamu mambo kwa upana wake.